Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeah? Unaweza kukumbuka kitu ambacho uliwahi kufanya ukiwa mdogo? Maybe have you ever cheated in Ramadhan?
Kila mtoto kafanya hiyo kitu.
Wewe yako ulifanya nini?
Ukienda kuoga, unaachia shawa, unywe maji, upate nguvu.
Ala, okay. Dairada, assalamu alaikum.
Salam.
Nina swali kwako. Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Have you ever cheated your soul like when you were ulipokuwa mdogo?
Yeah, several times.
What did you do?
I drank water. Yes, water. And then nakumbuka there is this time unapewa futari upeleke labda kwenye gari au nini, like yani kama take away vile. Mamangu alikuwa anapika mantilia. Nabeba alafu naangalia kushoto kulia mna mtu, nadokoa kama tambi nakula. By the time tulikuwa tunakaa gorofani. By the time nashuka ngazi nafika chini, nishatafuna, nishameza, nishakausha mdomo.
Okay, that's funny. Thank you.
That was a long time ago, nilikuwa mtoto bado.
Okay.
Yeah.
Thank you. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Nasra Nasro.
Okay, Danasra. Leo ni nani alikuwa mzungumzaji wako pendwa?
Madam Leila. Ndio.
What was good about her?
Napenda mada zake, lakini pia mafundisho ambayo anatoa kuhusiana na familia na jamii kwa ujumla.
Okay, tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Have you ever cheated as a kid on Ramadan?
Hapana.
Never. Like not at all.
Nimeanza kufunga nikiwa na akili timamu. Ndio.
That's good. Thank you. Assalamu alaikum.
Wa salam.
What is your name?
Stamil.
Stamil. Okay. Stamil, leo tulikuwa na wazungumzaji wengi. Nani ambaye amekucapture and like, okay, you felt like, okay, wow, I didn't know this.
Oh, Auntie Sadaka.
Auntie Sadaka. What was good about her?
Was on malezi, kujua namna ya kukuza vijana wetu wa kike kwa wa kiume, hasa hasa wa kiume. We did not know kwamba ukisema hawai kwenda kuoa kwa sababu ni msumbufu unahamisha burden. So that touched me and it's something to work on.
And how often do you think we need this event kama hizi?
Very often.
Very often. Unajisikiaje kubeba tuzo leo?
Najisikia furaha.
Okay. Unaitwa nani?
Nuru.
Tuzo ni ya nani?
Ya Madam Tifa, Tiffany Store.
Tiffany Store. Okay. Leo katika event ya leo, nani alikuwa mzungumzaji wako pendwa?
Nilopenda jinsi alivyoelezea Anazalita.
Anazalita. Ulipenda nini kutoka kwake?
Jinsi anavyopambana, jinsi alivyotuelekeza, anavyopitia changamoto zake na jinsi anavyozisolve. Kwa hiyo nimefurahia na nimejifunza kitu.
Asante. Tuko katika maandalizi. Ningependa kujua wewe kama mtoto ulipokuwa mdogo umewahi kudanganya kwenye funga?
Ni kweli niliwahi kudanganya.
Ulifanyaje?
Nilikuwa nakula au nikisikia kiu nakunywa maji, nafuta mdomo alafu nasema nimefunga.
Mzungumzaji wako pendwa siku ya leo alikuwa nani?
Honorable Ashatu Kijaji.
Kitu gani muhimu umejifunza kutoka kwake?
Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba tusikate tamaa, tuwe wapambanaji. Sisi ni kama ladies tunaweza tukafanya mambo mengi ambayo yakaleta mabadiliko katika jamii.
Wewe kama mtoto uliwahi kudanganya funga?
Of course yes.
Ulifanya nini?
Of course kuna siku zilikuja tende nyumbani. Kwa wakati tende ziko pale nyumbani nilikuwa nimesema nimefunga, lakini kumbe kuna mida nilizipitia kidogo alafu nikafanya yao.
Unaitwa nani?
Naitwa Zahra Abubakari Kachwamba.
Okay, Zahra, nilikuwa nataka kujua tunapoelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe ulipokuwa mdogo uliwahi kudanganya kwenye Ramadhani?
Kudanganywa?
No, kudanganya lani umefunga alafu ukanywa maji ama ukala chakula, whatever the case.
Yes, nilikuwa nadanganya.
Wewe ulifanya nini?
Nakumbuka kipindi niko darasa la pili, kila mtu nyumbani alikuwa anafunga. Kwa hiyo na mimi ilikuwa inanibidi niseme nimefunga, lakini nilikuwa nikienda shule nakula. Nikirudi nyumbani nasema nimefunga.
Kwa ukienda shule unagonga msosi alafu ukirudi unaendelea na funga.
Nafuturu pia.
Asante. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Mbona umefurahi? Okay.
Nilipanga kwanza.
Haina kupangana. Naomba kujua jina lako. Unaitwa nani?
Naitwa Fatma Sadiki.
Fatma Sadiki. Okay, kwanza tufunike. Ni simple question tu. Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Nilitaka tu kujua umewahi kudanganya funga ukiwa mtoto? Sio sasa hivi, ukiwa mtoto.
Nimewahi.
Ulifanya nini?
Nilikula mchana shule. Unajua mambo ya shule.
Okay, kwa ulienda shule ukala, alafu karudi umeendelea na funga. Basi asante. Okay, tumepata kuona watu wangapi walidanganya kwenye Ramadhani wakiwa watoto, ambapo ni mmoja tu yeye alisema yeye ndo hajawahi kudanganya na ni kwa sababu alianza kufunga akiwa mkubwa. Kwa hiyo kama wazazi tuangalie watoto na pia tuwafundishe watoto wetu.